Nakuru County, where our reporter Mike Chalo is on standby to just let us know what is the reaction of the people and the views of the people of Nakuru on the update that we got from the high-level meeting that the matatu strike has been suspended for the next 1 week. Good afternoon, Chalo. What are the people saying on ground?
From Nakuru CBD here after just a few minutes when the government, the Matatu Owners Association and the Interior Ministry called off the strike, the Matatu strike here in Nakuru CBD. It is still a deserted city. Only a few people are here at town and majority of the shops remain closed. Only a few chemists which have been open since the morning, and we expect that maybe in 2-3 hours we're going to witness maybe the usual course of the day, what happens in Nakuru, the noise in Nakuru that we know that what actually happens in Nakuru. But without much ado, I'm joined with some of the residents of Nakuru. Habari yako? Muda mfupi uliopita kumeweza kutangazwa kuwa mgomo umeweza kutupiliwa mbali baada ya mazungumzo marefu baina ya wahudumu wa matatu na serikali. Maoni yako ni gani?
Mimi kwa majina wananiita Maurice Otieno, chairman wa Resident Association Biashara Ward. Kwa maoni yangu katika hiyo swali mwanahabari, naweza sema ya kwamba tumeshukuru kwa matatu kurudi na serikali kuelewana na hawa wanabiashara wa matatu ili uchumi iendelee kama kawaida, kwa sababu watu wengi wameumia. Ukiangalia masoko zetu zilikosa vifaa za kutoka huko mashambani, mkulima anaumia, muuzaji anaumia, wasafiri wanaumia, na dunia sasa ni dunia ambayo kuna vitu viwili ambazo kama zinaweza stop saizi, biashara lazima itarudi chini na hata serikali itapoteza zile revenues ambazo wana suppose kukata. Hiyo ni usafiri na hii mambo ya internet. Hizo siku hizi kazi zote zinafanyika katika hiyo njia. Kwa hivyo kuelewana kwao na kukubaliana kwamba wamepeana muda ya one week, hiyo ni mzuri kabisa. At least wazidi kuongea deeply, waone mahali ambapo serikali pia labda wamefinyika ama nchi imefinyika na mahali ambapo mwananchi wa kawaida pia amefinyika, ili wafikie solution ambayo itasaidia mwananchi wa kawaida, ili mwananchi wa kawaida pia apate riziki yake.
Pengine ni hasara gani ambayo mmepitia wewe kama mkaazi, ni changamoto gani ambayo umepitia kuweza kufika town, na wewe pia kama kiongozi wa wakaazi, pengine ni changamoto gani kubwa ambayo umeona zaidi wakipitia wakati ambapo mgomo huu umekuwa ukiendelea?
Ile changamoto ambayo ni ya kwanza ni ya kupoteza maisha. Wakenya tumepoteza maisha. Nakuru Town ndani ya CBD jana tulipoteza maisha, na kuna wengine wamepata majeraha, na kuna wale wafanyabiashara wa nyanya na vitu zingine ambazo zinaoza, tayari wamepata hasara ya kwamba hizo vitu zao zimeoza, hawakuweza kuziuza, na hiyo ni hasara kubwa sana kwa ule mwananchi wa kawaida, kwa sababu saa zingine hata yeye amechukua pesa mahali silog akachukua pesa kidogo akanunua nyanya ili aweze kuuza, na kwa jana leo na nini, kwa jana leo na Sunday hizo vitu zimeoza. Kwa hivyo tumepata hasara kubwa, na hata katika nchi pia tumejua kwamba nchi yenyewe pia imepata hasara kubwa, kwa sababu ile tax, ile pesa ambayo wana collect kupitia barabara, tumepoteza mengi ambayo kuna maendeleo ambayo tumejua kwamba zitakwama kwa sababu ya ukosefu ya pesa. Tumepata hasara kubwa.
Asante sana Sheila. If I can only get to hear from a boda boda operator, habari yako? Ni hasara gani ambayo mmepitia nyinyi kama waendeshaji bodaboda, ama kama mmekuwa sawa pia utakuwa unanielezea, manake nyinyi pekee yenu ndio tunaona barabarani. Maoni yako ni gani?
Mimi kwa majina mimi naitwa Wycliffe, na kusema kweli sisi watu ya bodaboda tumeenda hasara kubwa sana kwa sababu hiyo maandamano imetuaffect tangu jana, hatujafanya kazi leo pia. Hata ukiona bodaboda hapa wamekaa, hakuna kazi kabisa. Hata vile tunaongea hivi mabibi zetu wengine ni kama ni walikuwa karibu watutoroke. Hii maandamano ingeendelea ifike kesho, hatungekuwa na mabibi.
Pole sana.
Yes.
Naam.
Pengine una maazimio yako ni gani hasa wanabodaboda mnapoendelea, watu wanapoendelea, hali ya kawaida inapoendelea kurejea, na vile vile maelewano ya serikali na wahudumu wa matatu, wito wako ni gani tunapoelekea katika maelewano hayo?
Mimi kwanza nataka kushukuru serikali ya Mheshimiwa William Ruto, na nataka kushukuru wanachama wa wale viongozi ambao wanasimamia hii sekta ya uchukuzi kwa kukuja pamoja na kukubaliana ili kuleta mwafaka, kukuwa na mwafaka ili Wakenya wote wakaweze kunufaika kwa hiyo mazungumzo. Kwa hivyo tunashukuru sana, na hiyo mwafaka italeta saizi vile tunaelewa kazi itarudi kama kawaida, kazi itaendelea, na hata saa hii watu wanabiashara, wafanya biashara watafungua biashara zao. Kesho tunaresume ama jioni watu wa bodaboda wanaresume kazi na watu wa matatu wanaresume kazi ili kazi iendelee kama kawaida.
Thank you so much, Sheila. As the normalcy returns here and resumes here in Nakuru City, we hope that maybe after a few hours all is gonna be okay. Though contrary to yesterday when chaos were witnessed here in Nakuru CBD, today has been a calm day, though there have been a heavy presence of police patrolling the city, and also business people have been counting losses, especially at the markets, Wakulima market here in Nakuru. Their cereals and their goods have been going bad, and we hope as everything resumes, the nation will get back well to track. Sheila.
Absolutely. Thank you very much, Mike Chalo, for the update we are getting from Nakuru County. And of course, it is absolute relief for many of Kenyans who yesterday did get affected in one way or another. Just recapping from what you have spoken with the residents of Nakuru County is that now they will be beginning to see the return of business. Yesterday, a majority of businesses across the country were affected. We did see that most of the people were not able to go to their businesses. And of course, it was a total paralysis of the situation in most of the counties across the country. But let's